Usiku wa jana nikiwa nimepumzika nyumbani, nilipigiwa simu na mratibu elimu kata ya Kala ambaye anaitwa Amani Hosauka, na aliponipigia akanieleza kwamba kuna mwalimu amekamatwa baada ya kuonekana kwamba amembaka mwanafunzi, na huyo mwalimu anaitwa Charles Bulinga, na yule mwanafunzi alipohojiwa akakiri kwamba amebakwa na huyo mwalimu. Huyo mwanafunzi ni wa darasa la 4, na tulichokifanya kwa sababu ilikuwa ni usiku, asubuhi tulipoamka leo tumeshafanya utaratibu. Bahati nzuri alikamatwa akawekwa kizuizini kule kule, ni kijiji cha kitongoji cha Lolesha, lakini ni kijiji cha Mpasa. Kwa hiyo tulichofanya, amekamatwa yule mwalimu, yuko kizuizini, na tumefanya utaratibu tayari, gari imeondoka ikiwa na askari polisi kwa ajili ya kwenda kumchukua kwanza ili aje kwenye vyombo vya sheria huku Namanyere na vya ulinzi, lakini pia kwa ajili ya usalama wake, kwa sababu kule aliko ni kijijini na bahati mbaya hakuna kituo cha polisi kilichoko karibu. Kwa hiyo kuokoa maisha yake na usalama, tukaona ni bora tufanye utaratibu wa kumleta huku Namanyere, kituo cha polisi cha Namanyere, kwa ajili ya usalama wake, lakini pia kwa ajili ya kuwa kwenye uangalizi mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama.